Tukiendelea mbele, wakazi wa eneo la Flats, eneo bunge la Changamwe katika kaunti ya Mombasa, wanashinikiza serikali kuu kupitia afisi ya kamishna wa kaunti kuwapa majibu na maelezo sahihi kuhusiana na afisi ya chifu kutofanya kazi ya kuhudumia wananchi. Afisi hiyo iliyojengwa mnamo mwaka 2015 chini ya bajeti ya mfuko wa hazina ya CDF ya mwaka 2015 2016 iligharimu milioni 5 na mpaka sasa imebaki gofu, huku wananchi wa eneo hilo wakilazimika kutembea mwendo mrefu hadi afisi ya elimu ambako chifu anatoa huduma zake. Ochieng Eric na taarifa zaidi.
Shirika la Haki na Usawa wameipa serikali makataa ya mwezi mmoja kujenga choo katika afisi ya chifu eneo la New Flat katika wodi ya Changamwe ili kuendeleza huduma za usalama.
Tumepata malalamishi mengi kwa ofisi yetu kwamba kuna ishu ya ofisi ya chief hapa Changamwe haijafunguliwa, na tumejitokeza leo na wanachangamwe kama jinsi mnavyotuona hapa. Hawa ni wanachangamwe, viongozi wawakilishi wa Changamwe wametoa kilio chao kwamba hii ofisi ni muhimu sana. Haiwezekani chifu aende afanye kazi katika ofisi ya ninio ya education na ili hali ofisi iko hapa. Kitu kwa tuomba bwana, tuomba kwa huu muda wasicheleweshe sana, maanake mambo yaliyobaki hapa ni kidogo sana. Mambo si mambo mare, mambo makubwa. At least ikiwezekana by kama vile mwenzangu amesema, nitamuunga mkono. At least by December hii ofisi hiyo ina operate, ndio kusudi huduma hiyo karibu na mwananchi, kwa sababu huduma iko karibu na mwananchi, basi ni mwananchi anapata haki yake jinsi inavyotakikana.
Hii ni baada ya wakazi kudai kwamba chifu eneo hili anayezuiliwa kuingia afisini na anayedai kuwa mmiliki wa shamba hilo.
Tuna haki ya kujua kwa nini mpaka saa hii imestall. Tunatarajia kuona chifu ameingia hapa. Sisi vijana pia tutapewa ofisi yetu moja hapa, lakini tunashindwa, kuna mtu anazuia chifu asiingie kwa vile anasema shamba ni yake. Sasa tunashindwa shamba ni yake, halikuwa kwa wapi ikijengwa kama shamba ni yake? Tunajiuliza hiyo kama community. Nataka tuambiwe, kuwe na uwazi, julikane ni nani na kwa nini anatuzuia bwana chief asiingie eneo hili la New.
Afisi hiyo tangu mwaka 2015 haijafunguliwa ili kutoa huduma kwa wakazi wa New Flats. Mradi huu umewagharimu wakazi takriban milioni 5.
Wametoa kilio chao kwamba hii ofisi ni muhimu sana. Haiwezekani chifu aende afanye kazi katika ofisi ya ninio ya education na ili hali ofisi iko hapa. Kama vile tumeambiwa fedha zilizotumika hapa ni 5 million. Sasa hii 5 million kwa miaka 5, project yenyewe ni ya 2015 2016 haifanyi kazi. Sasa kuna maana gani kitu kama hicho? Hii ni kama
Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.